Na bila shaka usikose kuungana na ripota wetu Mutai mwendo wa saa 3, The Biting Drought, taarifa hiyo na itakuwa inakujia mwendo huo wa saa 3. Hujambo popote ulipo, karibu sana katika Dira ya Magwiji Michezo. Mimi ni Art I Lemoka. Tuanze na soka ambapo wageni Nzoia Sugar FC waliilemea Ulinzi Stars mabao 2-1 katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex na kuibandua Tusker FC kileleni pa msururu wa ligi kuu ya soka humu nchini. Na wakati huo huo, mabingwa watetezi Tusker FC walishindwa mabao 3-0 na Polisi, huku bao la Kelvin Musamali likisaidia Kariobangi Sharks kulazimisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Bidco United katika uwanja wa Kasarani.
Alex Juma aliwaweka kifua mbele Bidco United kwenye dakika ya 3 baada ya walinzi wa Kariobangi Sharks kusuasua. Sharks walionekana kupoteza nafasi za wazi kwenye kipindi hicho hadi tamati mwa dakika 45 za kwanza. Kwenye kipindi cha pili, Sharks walionekana kurejea mchezoni huku wakibahatika kutia kimiani mkwaju wa penalti kwenye dakika ya 90. Baada ya mechi hiyo, wakufunzi wa vilabu hivyo walikuwa na machache ya kusema.
Rate yetu ya conceding pia si nzuri because hata zile mechi tumeshinda bado tuna concede. So I think if we can defend well, kufunga tutafunga, but now we need to defend well, then I think tutashinda matches comfortably.
Kwa maana mechi zingine labda kama mkufunzi hauna uwezo wa kucheza, lakini hao wachezaji ndio wanafaa labda waajibike. Kucheza mpira ambao wamecheza haswa ikielekea kuisha, hivyo ndivyo tunapaswa kucheza. So labda ni hao tu wenyewe waajibike. So kwa mara ya kwanza nasema labda pia nataka wachezaji wangu waajibike tena zaidi.
Sare hiyo ilionelea timu hizo mbili zikisalia kwenye nafasi ya 10 kwa alama 15. Kwenye mechi nyingine, mabingwa watetezi Tusker FC walishindwa kudumisha nafasi ya kwanza kwenye jedwali ya ligi kuu ya FKF baada ya kucharazwa mabao 3-0 na Police FC, huku Kakamega Homeboys wakiwalemea Mathare FC mabao 5-1. KCB ilitoka sare ya bao 1-1 na Wazito FC, huku Nzoia Sugar ikipata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ulinzi Stars. Daniel Mwendwa, Dira ya Magwiji.